Uhali gani ndugu mfuatiliaji wa michezo na burudani, ni nyakati na saa nyingine tena tukikutana hapa kupashana pamoja na kupeana habari za kimichezo pamoja na burudani. Kwa hakika kumekuwa na burudani ya soka ya hali ya juu hapa nyumbani Tanzania. Viunga mbalimbali vya Tanzania vimekuwa vikishuhudia na kuona jinsi ambavyo klabu mbalimbali zikipambana kuhakikisha kwamba wanafikia yale malengo makubwa. Sasa kitu ambacho kimeingia kwenye headlines na kuweza kuibua GUMZO pamoja na mijadala mbalimbali huko mitandaoni ni swala zima la mchezaji bora wa Simba Sports Club, namzungumzia Libasse Gueye, kuweza kuzungumza kuhusiana na experience yake ya muda mfupi akichezea soka la hapa Tanzania na kuwataja wachezaji bora kwa upande wake. Sasa katika hii listi watu wengi wameweza kushangazwa mara baada ya Libasse Gueye kuweza kuwataja wachezaji kutokea kilabu cha Simba pamoja na Yanga. Wengi walitarajia kwamba Libasse Gueye angetaja tu wachezaji wenzake wa Simba, lakini Libasse Gueye hakuonesha ubaguzi wa aina yoyote. Ameweka ukweli mbele zaidi ya chochote kile. Ameweza kumtaja mchezaji Allan Okello kutokea klabuni Young Africans akiwa kama Young Star Boy ambaye anafanya mambo bora na mazuri. Yeye amezungumza kuhusiana na ukweli wa soka ni kwamba siku zote mchezaji bora ni yule ambaye anajituma na kuonyesha uwezo mkubwa anapokuwa uwanjani, hasa katika kuleta machachari na kuleta madhara, kuipatia timu matokeo yaliyokuwa mazuri. Sasa kwa upande wa mchezaji Allan Okello, Libasse Gueye amekuwa akikoshwa zaidi na kipaji ambacho amekuwa akionyesha anapokuwa dimbani. Mara zote amekuwa akimtupia jicho na kumtazama kwa maono ya mbali kabisa, sababu anaamini Yanga pale wamepata mchezaji. Sasa mijadala imeibuka, mashabiki wa Simba baadhi wameonekana kama kupinga yale ambayo Libasse Gueye ameyazungumza na wengine kuweza kumvaa Libasse Gueye kwa nini atoe sifa hizi kwa wachezaji wa Yanga. Lakini baadhi ya wadau wa soka pamoja na wachambuzi wanasema ya kwamba alichokifanya Gueye kina asilimia nyingi za ubora pamoja na uwazi, sababu kusema kipaji cha mtu bora si kama umefifisha kipaji chako, bali siku zote mtu anapofanya bora inabidi ukubali na kuappreciate kwamba huyu mtu anafanya vizuri, sababu huwezi fahamu kuna leo na kesho. Mara ngapi umeona wachezaji wakibadilishana kutoka klabu Simba kwenda Yanga na kutoka Yanga kuja Simba? Hivyo basi kwa yeye kuweza kutoa sifa hizi haimaanishi kwamba anasifu zaidi klabu ya Yanga, kwa sababu Allan ni mchezaji na muda na saa yoyote panapokuwa na makubaliano na mapatano inawezekana pia naye akawa hata mchezaji wa Simba. So hayo ndio mambo ambayo makubwa yanadiskasiwa sasa hivi. Wewe kama shabiki wa Simba una maoni yapi katika hili ambayo Gueye amesema?